Mamlaka ya Usafi na Mazingira Mbulu imefanya maadhimisho ya wiki ya maji siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2023. Maadhimisho haya yameambatana na upandaji wa miti katika eneo la kata ya Ayamohe. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mbulu, Comrade Kheri James.
Lazima wananchi waone fahari ya kuhudumiwa na mamlaka yao, wasikilizwe, wafuatiliwe, wapewe taarifa za madeni yao, wajibiwe taarifa za maulizo wanayoyatoa kwenye mamlaka yao kwa wakati.
Mkuu wa Wilaya Mbulu, Mheshimiwa Kheri James, ametumia nafasi hiyo kuwapongeza Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbulu kwa kuongeza kasi ya huduma ya maji na uchimbaji wa visima ndani ya wilaya Mbulu.
Kwa asili miti ndiyo mlinzi wa vyanzo vya maji. Kwa miti inapoondoka, tunaifukuza mvua na tunaathiri moja kwa moja vile vyanzo vya maji tunaovitegemea. Leo niwapongezeni sana kuamua wilaya ya Mbulu kupanda miti kwenye maeneo ambayo tunayategemea kama vyanzo vya maji katika maeneo yetu. Mjipigie makofi mengi sana. Wizara ya Maji imeendelea kuwa ni kinara wa mageuzi makubwa ya huduma ndani ya nchi yetu. Mmeweza kuona kupitia mamlaka ya vijijini na mamlaka ya mjini. Mamlaka ya mjini, kasi ya utoaji wa huduma ya maji imezidi kuimarika. Vijijini huko tunachimba visima, tumejenga matanki, tumehakikisha huduma zinazidi kufanya nini? Kusogea. Kwa hili mamlaka za maji, jipigieni makofi mengi sana kwa mageuzi makubwa mnayoyafanya.
Uharibifu wa miundombinu ya maji, mfano zoezi la ukarabati wa barabara, kupasuka kwa mabomba, uharibifu wa dira za maji pia. Changamoto ya madeni sugu kwa baadhi ya taasisi pamoja na wateja, kukatika kwa nishati ya umeme. Kuwepo uelewa mdogo baadhi ya wananchi kuhusu elimu ya utunzaji wa miundombinu ya maji pamoja na mazingira. Ndugu mgeni rasmi, hizi ni baadhi ya changamoto tu chache kati ya zilizopo. Ndugu.
Kama mwananchi alipi, taratibu zipo za kumkumbusha juu ya malipo, na kama imeshindikana kabisa, kata huduma. Umeelewa vizuri? Lakini usiingie kwenye marumbano na mwananchi. Wananchi ndio mabosi wetu, ndio wanaopiga kura na ndio wanaolipa kodi. Lazima tuwaheshimu, lazima tuwahudumie kwa upendo na kwa heshima. Jenga Mbulu yetu. Samia Suluhu Hassan hoye!
MBUWASA tunayo kauli mbiu yetu inayosema kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta ya maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi. Hii ni Come TV Online Matukio.